Natamani urudi baba, urudi mama, mimi mwanenu ninateseka sana nikikumbuka baba na mama pia, siku ya wenu msiba nabaki kulia. Watu walofika msibani walinikumbatia, ila walipomaliza tu kuzika wakanikimbia. Natamani urudi baba, urudi mama, mimi mwanenu ninateseka sana. Sallu ala nabi. Sikuwa ila hapo nao Allah ndo kawachukua. Sallu ala nabi. Ndio raha hizi kuliko kwenda sehemu nyingine ambayo sio. Imekuwa kawaida kwenye zetu hizi familia, watoto kuwapa fursa kigodoro kwenda jichezea. Hii ni tabia gani ndugu zangu, nawaulizia, na itakuwa vizuri ndugu zangu mkiniambia, na imeshaenea jambo hili hapa Tanzania, pia kuna makabila mambo haya yanaendelea. Hii ni sheria gani ndugu zangu, nawaulizeni, na itakuwa vizuri ndugu zangu mnijulisheni. Nimesoma Taurati mwanzo mwisho mpaka kati, nikaisoma Injili kachambua hili silipati, nimeisoma Zaburi, Qurani, hadithi za Rasuli. Sasa nasaka mashehe walosoma wanijuze hili. Sallu ala nabi. Ulikuwa kitu gani wewe? Oh, ulipokuwa tumboni wewe? Ah, uliitwa jina gani wewe? Ulikuwa huna jina kwa uwezo wake Subhana. Ndugu waliomba mema, mama ajifungue salama, iwe kwa operesheni bora kiumbe kiwe kizima. Kwa uwezo wake Mola kazaliwa huku una hema, ndipo ukapewa jina na wazazi wako alokuzaa kijana, watu wakalizoea, ukawa unaitwa kwa jina usiku mchana. Uliitwa Halima, Salama, Fatuma, majina mazuri sana, ukaitwa Amani, Hasana, Thumani kwa shani yake Rabbana. Kawaida mwanadamu maradhi kugua ni lazima, mara kichwa, mara homa, sukari imeandama mwili mzima. Maradhi ya kishamili utapelekwa hospitali, utalazwa kitandani na kupewa jina lako la pili. Utaletewa nguo zako hospitali zimekunjwa kunjwa, utaletewa nini wetu mgonjwa, ili tukakununulie ule utupe moyo mgonjwa. Sallu ala nabi. Sana mambo yenu hatarishi, kwanza mwanukia sana marashi ya Kihabeshi, nyote mlohudhuria mmependeza kwa sana, hasidia naumia kuona mmejazana, ili azidi umia pigeni picha kwa sana, mitandao ya jamii leo bando litakoma, hata mimi tatupia FB Instagram, tutapiga selfie zifike hadi Kigoma. Roho za Watanzania habaki mtu salama, jambo ndo lishatimia, leo tumekula wali nyama. Raha eh. Jamani, kutokana na muda mimi bana vyuoni misikitini, nini tunagombania? Dini tunaichafua. Walimu, mashehe na wanazuoni, mna kitu gani eh? Mnatia aibu katika dini ya Mola Manani eh? Takbir. Habibi, maiki unao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu zangu, muda si rafiki sana,
Sawa sawa mwalimu.
lakini leo hapa nikitaka nifanye balaa moja zito sana.
Ili watu wakiegea wanikumbuke hata nikifa kesho. Lakini bahati mbaya muda hautoshi. Itakuwaje Sheikh Ram?
Naam kiongozi.
Muda hautoshi, saa 10 kasoro hii.
Inshallah utakavyoweza.
Na kule baraza bado akina Haji kule wapo, naona makadhi wote wapo, inakuwa si jambo jema.
Inshallah mantayasa.
DJ, naomba nitengenezee tumboni kwa mama pale.
Thabit.
Nitengeneze vizuri, iweke, afu nikikwambia weka tunaenda pamoja. Tuseme inshallah. Ndugu zangu, aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani, tukayasanifu yale maneno tukayaleta katika namna ya kumuasa mwanadamu, namna ya kumheshimu mama yake mzazi. Tukaiita tumboni kwa mama. Ndani yake yako mambo yalijitokeza, hatimaye tukapeleka ujumbe huu. Kama wasanii, kama wasemaji, tulichukua yale maneno ya Qur'ani yanayosema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Je, naomba niandalie kasida tumboni kwa mama. Wakati tunaisoma hii, niwaombe akina mama mtanyanyua mkono wa kulia namna hii, tutaashiria kulia na kushoto katika hali ya kumtukuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ehe, lengo ni kuburudika na lengo ni kufikisha ujumbe uwafikie wanakiegea, tupate burudani. DJ, naomba niandalie hiyo. Anza mwanzo. We muongo. Huo uongo huo. Nyanyua mkono mwana mama, mkono wako wa kulia namna hii. Ehe. Nyanyua mkono wa kulia. Nataka tuimbe wote, sauti zisikike ili uwanja tuweke sawa huo. Twende sasa tuimbe wote. Haya, kulia kushoto namna hii. Nataka tuimbe wote. Twende sasa he. Ulikaa tumboni kwa mama, huwezi hata kusema, mama yako analalama. Uchongo. DJ subiri. Subiri kidogo. Nyanyua mkono kule. Haya, tunakwenda wote, tunaimba wote. Twende sasa. Ulikaa tumboni kwa mama, huwezi hata kusema, mama yako analalama. Uchongo na muuma. Ulikaa tumboni kwa mama, huwezi hata kusema, mama yako analalama. Uchongo na muuma. Ulikaa tumboni kwa mama, huwezi hata kusema, unaleta dharau kwa mama yako wewe. Unaleta jeuri kwa mama yako wewe. Mwasi. Unaleta dharau kwa mama yako wewe. Unaleta jeuri kwa mama yako wewe. Mama amefanya gharama kukusomesha wewe. Leo unaitwa bosi, mama yako na mwasi, kwa kusikiza maneno ya mkeo, nawe wasema ndio bila kufikiri na kujali, wewe unakubali kwa kusikiza maneno ya mkeo, nawe wasema ndio bila kufikiri na kujali, wewe unakubali. Eti mama yako mchawi ananiroga mie, hapa kwangu asije tena, simtaki. Eti mama yako mchawi ananiroga mie, hapa kwangu asije tena, simtaki. Waitikia wakubalia, unawambia sawa, ni mikono juu tena. Hamuoni sawa twende. Hawezi hata kusema mama yako analalama, uchongo na ngoma, ulikatubali kwa mama, huwezi hata kusema mama yako analalama, uchongo na ngoma, ulikatubali kwa mama, huwezi hata kusema nalia mama. DJ Inatete, waziri mkuu alikuwa anaitwa Mizengo Kayanda Peter Pinda, na shekhe mkuu wa Tanzania Mufti alikuwa anaitwa Shabani Rosima. Tuliimba kasida hii kuwaenzi ndugu zetu waliokuwa wanauawa bila ya hatia. Wakati tunaimba kasida hii, nataka tuimbe wote, akina baba na akina mama. Bahati mbaya kasida zimekosa nafasi mashehe, watu hawasikilizi kasida. Hapa angekuja Maua Sama hapa wote Nyanyuka Maua Sama na neno moja anasema hali nikikona na bana na haja. Sasa kana bana na sienda kanye. Anasema sasa baby nikikona na bana na haja kanye. Ndio. Kama ni wewe unajua unaenda kanye.
Waambie.
Lakini hapa tunamtaja Mtume, watu hata habari hawana. Inna lillahi. Inna lillahi. Lakini pia wangekuja wasauswa juu namna hii. Mambo maji tucheze kama kambale. Wao hawa wanafanya michezo hiyo. Inna lillahi. Tena angalia wanatokosea, saa ingine wanasema, wanaambia wale wasanii, wanaambia DJ achia. Asa kati ya DJ na yeye nani achie? Wakati huo amekusanya nguo za hapa zote kazishika yeye. Kisha anamwambia DJ achia. Sasa achie nani? Alishika yeye, kisha anamwambia DJ achie. Kumbe sio aachie nguo zake, hapana. Aachie biti. Hapo ndo anaanza kumwagika. Yo, yo, nimekwisha kumbuka kitu kinachokuuliza, kumbe ulishanieleza, eh. Lakini mimi nashindwa kuamini. Ni hizo 40,000 unakosa la moyoni. Sawa, nilisema nitakupa, lakini mambo hajajipa. Labda niende kukopa. Hani, kwanza naomba tulia, kisha nyamaza kulia, kisha nitakuletea. Hapo naomba piga kelele.